Habari ndugu wa Tanzania, mimi naitwa Dr. Boyo Kudakwashe Nyamwihura, ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo na kizazi wa kina baba kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ambayo iko Nyegezi, Mwanza. Karibuni sana. Naomba kuchukua nafasi hii kuwatakia wote heri ya mwaka mpya, na vile tumeanza mwaka mpya, tunaanza na nguvu mpya. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwatangazia mipango iliyopo kwa ajili ya afya zenu na afya yetu, kuboresha afya. Kwanza nadhani tutumie kauli mbiu ya kwanza, tuseme karibu utambue afya yako. Malengo yetu ni kujua afya yetu kwa sasa na una hali gani hapo ulipo. Ingawa unaonekana hali yako iko vizuri, unaweza kuwa una ugonjwa ambao haujafikia kwenye kuleta dalili zozote. Yaani malengo yetu sisi kwanza ni kukujulisha afya yako kwa kufanya vipimo, kwa vipimo vya awali, kujua matatizo yako kabla hayajawa makubwa zaidi. Ikitokea kuna mazingira au kampeni zilizopo za kufanya vipimo vya awali, tunakushauri kabisa uanze, uchukue hiyo nafasi ya kufanya vipimo. Mwezi wa 11 tulichukua nafasi ya kufanya kampeni sana sana, hasa hasa tulilenga wanaume, kina baba, kaka, wajomba wote, ili kujitokeza kwa kufanya vipimo vya afya, kujua matatizo yao, na mwitikio ulikuwa mkubwa sana nadhani kuliko tulivyotegemea. Ilionekana kwamba kweli kuna uhitaji wa matibabu au vipimo ambavyo vinalenga sana sana wanaume. Tulifanikiwa kuona zaidi ya watu 500 na wengine waligundulika kweli kwamba wana matatizo ambao hawakujua kwamba wanayo. Wengine manake tunasema kwamba tuli save au tuliokoa maisha ya wengine ambao walikuwa hawajui kwamba wana matatizo. Kuna wengine walikuwa na wasiwasi ambapo tulikuja kuwaelekeza kwamba ni wazima, lakini tunaelekeza jinsi ya kuendelea kuboresha afya zao. Of course, matatizo yaliyoonekana makubwa, kuna matatizo ya pressure, kwa sababu tofauti na kuangalia vitu kama tezi dume, mfumo wa mkojo na uzazi, asilimia kubwa walikuja na matatizo ya pressure. Wengine walikuja hata hawakujua kwamba wana matatizo ya pressure. Unene uliokithiri walikuwepo wa kutosha. Kisukari ni matatizo ambayo tuliyaona, yaani bila kujali rika. Sana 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 nadhani pressure kwa watu walio umri ulioenda kidogo, lakini tukiangalia rika sana sana kwa vijana walikuwa na matatizo ya uzazi, nguvu za kiume, wengine walipata changamoto kuanzisha familia. Rika ya katikati hapo 30 40 wanaenda kufanana na vijana, lakini zaidi ya hapo matatizo ya pressure na kisukari yanaendelea kuongezeka kadri umri ulivyosogea mbele. Na kwa wazee kama kawaida matatizo ya tezi dume yalionekana pia, pamoja na upungufu wa nguvu za kiume. Kwanza tuliwafanyia vipimo. Tulifanya vipimo vikiwemo vipimo vya ultrasound, vipimo vya cheki sukari, pressure, kucheck na hata hizi tunasema PSA, kuangalia walio na matatizo ya tezi dume kama wana viashiria vya saratani, ili tuweze kugundua mapema kabla hajapata matatizo mengine. Kulikuwepo na dawa tuligawa dawa pamoja. Kuna washirika walikuwepo ikiwemo Ilfitos walitoa dawa pamoja na kampuni mbalimbali. Tulitoa dawa kwa kutibu hayo matatizo niliyoyataja, na wengine wanaendelea na clinic hapa kwenye hospitali yetu na maendeleo ni mazuri. Kwa wale waliokosa kwa mwaka jana hawajakosa kabisa, kwa sababu kuna vipimo vinaendelea hapa kwenye hospitali. Tofauti ni ya kwamba kwenye kipindi cha kambi vipimo vingine vilifanyika bure na vingine vilitolewa kwa bei nafuu. Lakini pia kwa wale ambao walikosa kwa umbali au kutokuwepo karibu, kwa mfano haswa ambao watakuwepo kanda ya Musoma, nadhani wana bahati kwa sababu tunalenga mwezi huu, mwishoni wa mwezi huu tutakuwepo na kambi ya kuwashughulikia.
Matatizo ambayo yanasumbua wanaume kwa sasa, nadhani nijaribu kuyagawa kidogo kwa kuendana na rika. Kwa wanaume kidogo ambayo tuseme chini ya miaka 40, matatizo ambayo yanaendelea kuwepo ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya uzazi kabisa, yani kushindwa kuanzisha familia, matatizo ya unene, lishe, matatizo ambayo yanapatana na lishe ambayo sio kamili, huo unene, kisukari, presha ya kupanda, na mengine yanasababishwa na matumizi ya kulevya au pombe, sigara, yote yanachangia kwenye haya matatizo. Kwa wazee, tuseme miaka ya 50 na kuendelea, yanabaki kuwepo matatizo ya siku zote, changamoto za kwenye mfumo wa mkojo, tezi dume, matatizo ya uzazi, kisukari, pressure, na wengine wanakuja kupata matatizo ambayo yanahusiana na matatizo ya figo na matatizo ya stroke ya harusi. Nadhani kuna takwimu zinaonyesha kwamba imekaa vipi, lakini kwa ujumla ndo hali halisi kwa sasa. Nakumbuka wanasema never say this thing cannot happen to me, manake yeyote yule anaweza akapata hiyo adha. Nadhani kama nilivyogusia mwanzoni kwenye kipindi kwamba tuchukue nafasi ya kufanya screen, kujua afya yako, kujua afya yako. So sisi tunataka tuwape nafasi ya kufanya vipimo vya awali kujua kwamba hali yako ikoje kabla hujaanza kupata matatizo, kabla ugonjwa cha mbaya sana unapata matatizo kwa kutibu. Mwaka huu mwezi wa kwanza, Kamanga na washirika wenzetu wa iFightOS pamoja na hospitali ya Omega Musoma tuna mpango wa kufanya kambi tena kwa kauli mbiu ya karibu tambue afya yako. Tufanye screening ya magonjwa mbalimbali ambayo itahusiana na idara mbalimbali tofauti na urology au ni sisi daktari wa mfumo wa mkojo na uzazi wa kina baba. Pia watakuwepo madaktari bingwa kutoka idara mbalimbali ikiwemo daktari wa wagonjwa wa kina mama, obstetrics and gynecology, daktari bingwa wa watoto, nasema pediatrics and child health. Kutakuwepo na daktari bingwa wa upasuaji, general surgery, pamoja na magonjwa ya ndani, internal medicine. Nadhani itakuwa ni timu iliyokamilika. Tutakuja kuhudumia watu wengi kwa urefu na upana nadhani sema. Kambi yetu itaanza tarehe 27 mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza. Kila siku kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Kambi itafanyika Omega Hospital ambayo iko mjini kati Musoma, karibu na ofisi ya mkoa ya CCM. Muda wa kufungua ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10 kila siku. Shughuli zitakazofanyika kwenye kambi kwa hizo siku tatu, kwanza kutakuwa kuna huduma za ushauri na saa kwa kila mmoja. Pia kutakuwa kuna vipimo na matibabu yatakuwepo kwa bei nafuu. Na pia kwa wale ambao wanatumia bima ya afya pia wanashauriwa kufika pale, wanaweza kupata matibabu pia. Huduma ambazo zitatolewa kwenye kambi yetu ambayo itaanza tarehe 27 mpaka 30 mwezi huu wa kwanza, ikiwemo ushauri na saa, vipimo na matibabu kwa gharama nafuu sana. Pamoja na hayo, wenye bima za NHIF na kadhalika wanaweza kaja pia kwa matibabu kamili. Na kushauri uwe na kwanza uwe unafuatilia vipindi vya afya. Hii mojawapo ya hivi vipindi vya afya kama cha leo, ili kujua vitu vidogo vidogo vya taratibu. Kuna mfumo wa maisha ambao tumeshauzoea ambao sio bora kwa maendelezo wa afya zetu, kwanza. Pili, kuna viashiria vidogo vidogo vya magonjwa ambayo tunaweza tunaishi nao, tunajua kwamba ni vitu vya kawaida. Tatu, vingine hata bila ya kufahamu, ndio maana kuna haja ya kufanya screening. Kwa lugha ya kitabibu tunasema kuscreen, kujaribu kugundua tatizo kabla haijakuletea dalili au nini vya awali. Tunashauri sana sana kufanya screening.
Kwa wale ambao wako mjini Musoma au maeneo ya karibu, nawakaribisha sana kwenye kambi yetu tena. Kuanzia tarehe 27 mpaka 30, hospitali ya Omega mjini kati Musoma, karibu na ofisi ya mkoa ya CCM. Nawakaribisha sana sana kwa wale ambao wanajali afya yao. Tunategemea ukiwa na afya bora utaweza kutimiza malengo yako yote ya 2025. Karibuni sana.